Kwa hiyo mimi naomba mahakimu na majaji na hata watumishi wengine, someni haya maamuzi, kwa sababu makosa ambayo yanachelewesha haki, hakimu akifanya makosa ambayo yanafanya mhusika akate rufani, maana yake anachelewesha haki, kwa sababu huyu mhusika ambaye ana haki itabidi asubiri hadi mahakama ya rufani ndio apate haki. Lakini kama tutafanya kazi zetu kwa kuzingatia miongozo ya Mahakama Kuu, kwa kuzingatia miongozo ya mahakama ya rufani, maana yake kwamba haki itapatikana mapema sana. Tuendelee kutafuta imani ya wananchi, ni muhimu sana. Bila imani ya wananchi hamna mahakama. Wananchi wakishasema shughuli zao za utoaji haki wanaenda kwa mganga wa kienyeji, tunakuwa hatuna kazi, lakini wana imani na sisi, ndio maana wanakuja kutoa malalamiko yao kwetu. Ndio sababu wananchi wametuona tofauti, kwa sababu sisi ni wale wale. Wanatuona tofauti kwa sababu culture zetu, attitude zetu, behavior zetu zimebadilika, zimekuwa ni za kimaboresho, zinazomjali zaidi mteja, zinazojali kutoa huduma, zinazomsikiliza mteja, anafika anasikilizwa. Na ndio maana unakuta huo mtizamo wa wananchi umebadilika, na mimi naomba tuendelee hivyo hivyo.
Mheshimiwa Jaji Mkuu, kuhusiana na mafanikio ya jumla, tumefanikiwa kuendelea kutoa nakala za hukumu mara tu hukumu inaposomwa. Tumefanikiwa kumaliza mashauri yote ya mirathi kwa mahakama zote za mwanzo na mashauri yote yanayoendelea mahakama za mwanzo hayazidi umri wa miezi 3. Pia tumefanikiwa kuboresha miundombinu ya mahakama kwa kuendelea kufanya ukarabati mdogo mdogo, ikiwemo ukarabati wa ofisi ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya wilaya Tarime, ujenzi wa chumba cha mahabusu ya kike na kiume mahakama ya wilaya Tarime, ukarabati wa mahakama za mwanzo Kinesi na Tarime mjini. Pia Mheshimiwa Jaji Mkuu, kuhusiana na mtazamo au mitazamo ya wananchi, mitazamo ya wananchi juu ya mahakama katika kipindi hiki imebadilika sana, kwani wananchi wengi sasa wanaona mahakama ni chombo cha kukimbilia badala ya kukikimbia, kwani wanaelewa sasa nini mahakama inatarajia kufanya kwa ajili ya kuwahudumia baada ya kuanzisha mfumo wa e-filing pamoja na kuwepo kwa mifumo ya wazi katika kuwahudumia wananchi.
Tunashukuru sana kwa ujio wa Jaji Mfawidhi kuja kututembelea katika mahakama yetu ya wilaya Tarime. Tumeongea naye kwa ufasaha na tumempa changamoto zetu, amezisikiliza na maagizo aliyotupa tuyatende katika mahakama yetu hii ya Tarime ili kuboresha utendaji kazi wa mahakama yote tutayatendea kazi.
Asante.
Basi wazifanyie kazi kwa kipindi ambacho barua hii inakuwa na umuhimu wake, na wasio wanachelewesha kutoa majibu ya watumishi kiasi kwamba inafanya hata ile hadha ya morali ya kazi inakuwa inasahaulika. Lakini zaidi pia ni upande wa malipo ya wahamishi wa watumishi. Mtu anakaa zaidi ya miaka 13, 12, 10 hajalipwa, kiasi kwamba hata thamani ya pesa ile ambayo alistahili kulipwa kwa kipindi ambacho amehamishwa inakuwa inakosa thamani yake.
Mwisho wa mahakama.
Uwepo wa mahakama kuu kanda ya Musoma kweli imetusaidia sana. Tulikuwa tunapata adha kwenda Mwanza, hasa kusafisha mafaili kwenda kwenye rufaa na naenda kwenye usikilizaji wa kesi za mauaji. Pia imepunguza gharama hata ya serikali kupunguza gharama kupeleka watumishi kusafisha watumishi kupeleka mizigo Mwanza. Mwanza ilikuwa ni mbali, inabidi aidha waende lale siku moja au siku mbili. Kwa hiyo imepunguza pia kiasi fulani matumizi makubwa ya serikali angalau kuwepo ya kawaida. Lakini vile vile imesaidia sisi pia, sisi watendaji wa mahakama, mafaili yetu kwenda rufaa yanaenda kwa muda mfupi, na usikilizaji pia umekuwa wa wepesi zaidi, na pia mafaili yao yanarudi, majibu matokeo ya kesi zile za rufaa inarudi mapema sana kwa muda ambao ni mchache, na imepunguza wimbi la msongamano wa watu kwenda kule Mwanza kwenye kesi kusikiliza rufaa zao.